Serikali imesema imetenga kiasi cha shilingi bilioni 3.15 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa barabara ya Kisarawe-Mpuyani-Maneromango kwa kiwango cha lami, barabara yenye urefu wa kilomita 54 inayohudumiwa na wakala wa barabara tanroads. Akijibu swali la mbunge wa viti maalum Subira Hamisi Mgalu lililotaka kujua ni lini ujenzi wa barabara hiyo utakamilika, naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Edwin Ngonyani anasema.
Upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara hii umekamilika. Aidha, mpaka sasa kilomita 7.67 zimeshajengwa kwa kiwango cha lami na mkandarasi anaendelea na ujenzi wa kipande kingine cha mita 800. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu iliyobaki ya barabara hii ni ya changarawe na ufanyiwa matengenezo ya kawaida na ya muda maalum kila mwaka ili ipitike muda wote. Ujenzi kwa kiwango cha lami utaendelea hatua kwa hatua kulingana na upatikanaji wa fedha. Aidha, katika mwaka wa fedha 2017/18 jumla ya shilingi bilioni 3.157 milioni zimependekezwa kwa ajili ya kuendelea kujenga kwa kiwango cha lami barabara hii.
Akiuliza swali la nyongeza, mbunge Mgalu anaeleza.
Kwa kuwa kiwango hiki ni kidogo na kwa kuwa barabara hii imeahidiwa tangu ilani ya 2005, je, serikali haioni sasa ni wakati mwafaka wa kutafuta chanzo kingine, mfano mkopo yenye masharti nafuu kutoka Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika ili kuweza kuikamilisha, na kwa kuwa eneo hili linataka kuwa la viwanda? Swali la pili, kwa kuwa wakazi wa maeneo hayo inayopita barabara hii ya Kisarawe, Mpuyani, Mwanarumango, maeneo ya Kazimzumbwi, Masaki, Kibuta pamoja na Marumbo na Mwanarumango yenyewe, wakazi hawa walizuiwa maeneo yao wasiendeleze wala kukarabati nyumba zao, lakini mpaka sasa wakazi hawa hawajui fidia gani watakayolipwa mpaka sasa. Kwa kuwa katika jibu la msingi amesema upembuzi yakinifu umekamilika. Je, ni lini wakazi wa maeneo haya watalipwa fidia yao wale wanaostahili?
Majibu ya swali hilo yakawa hivi.
Nimepokea ushauri wake wa kutafuta vyanzo vingine ili kuhakikisha barabara hii tunaikamilisha. Tutaenda kufanyia kazi ushauri wake. Kuwekewa alama ya X iwe kijani au iwe nyekundu, maana yake ni kwamba nyumba hiyo au jengo hilo au shamba hilo au miti hiyo iko ndani ya hifadhi ya barabara. Niwaombe wananchi wote ambao wamewekewa X wajue kwamba wako ndani ya eneo la mradi, watafute maeneo mengine. Tena ni vizuri wakatafuta taratibu kwa muda wa kutosha, badala ya kuja kuhangaikiwa dakika za mwisho. Na mara nyingi, kwa mfano, wale ambao wana X nyekundu watakuja kubomolewa bila fidia, na wale wa kijani kwa vyote, kabla barabara haijajengwa au kupanuliwa, tutawafidia.
Kufuatia majibu hayo, naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson Mwansasu akahoji.
Haya maswali ya kuwekewa alama na fidia yanajirudia kila wakati. Sasa nadhani ili tupunguze maswali ya namna hiyo, zinapowekwa hizo X, watu wajue ni lini watapata fedha za kutafuta maeneo kama wewe ulivyosema kwamba watafute. Sasa watatafuta vipi wakati walishajenga na wanahitaji sasa fedha ili wakanunue eneo lingine? Kwa hiyo mtusaidie ili ukishatoa jibu ni rahisi kumwambia mbunge tulishajibu hili namna hii, kuliko yanarudia yanarudia hayo kila wakati.